There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wapendwa watazamaji wa Amanya Media, hivi sasa ndio mambo yamefika, ndio mambo yamefika the climax. Sasa wale wenye mnaangalia ndio mtakuja kuamini kile kitu ambacho ninawaambia kitafanyika hivyo hivyo vile nimewaambia. Na mimi nimeiona kwa umbali familia ya Bravo ikivunjika, ikiisha, ikiwa into pieces. Manake Bravo ni mtu mwenye anajiamini vile anafanya vitu zake. Ni mtu mwenye anajua yeye yuko very perfect. Hajui kama watu wengine wako perfect hata kumshinda yeye. Sasa ninaona ameanza kuleta doubt kwa Charles. Hey. Charles atapaki akiwa na orphan. That is the reality. Na before Charles yapaki kuwa orphan, hana pa kuenda, manake kutakuwa kwa Bravo akuendeki, kwa Senior Dave akuendeki. Amebaki katikati huko kwa serikali, aliharibu kazi mpaka akajaribu kuroga ili apate hiyo kazi back, lakini hatapata. Atakuwa amepaka an orphan. Na hiyo ni mambo yenye tumeshuhudia hivi. Kama ulikuwa keen kutoka kwa hii video yenye wameongea hapo na Bravo, hey, there is fire on the mountain. There is fire on the mountain. And Charles will lose it just soon. Just soon. Charles anaenda kupoteza. Charles anaenda kupoteza. Manake kama unaangalia Bravo amekunja sura. Amekunja sura vibaya. Alafu akamuuliza ni kama kuna msaliti hapa kwetu. Sasa Bravo ameanza kuangalia na ameanza kuona msaliti katika ile environment yake. Na anamuuliza vizuri vizuri, lakini Charles ni venye ako na akili ndogo. Charles ni vile hafikiri vizuri. Na ni vile Charles afuruti ilio. Anakaa kama mtu mwenye anajizima data tu. Mwenye hataki kufikiria kwa uharaka, kwa uwepesi ni nini Bravo ana communicate. Maana Bravo amemwambia wewe si ulikuwa huko kwa Senior Dave? Alafu anaanza kumwambia eti sijui nini, mimi nilikuwa Zanzibar. Jibu swali. Wakati amemrudia ndiye anasema oh, nilikuwa huko. Namuuliza kwa ni nini Senior Dave atakuwa na akili gani yenye anaweza akafikiria mpaka akajua mahali msichana alikuwa? Akasema hapana. Sasa kiujinga tena Charles anajibu swali kijinga vile anajifunga mwenyewe. Hata I wish angejua angejiokoa na hapo. Akamwambia hapana, yule hana akili, anaweza akafikiria nayo akajua mahali msichana yuko. Hey. Charles kwisha. Charles kwisha. Sasa wakati ulimwambia eti Senior Dave hana akili ya kuweza hata kuvuka barabara, ina maana ulimwambia ni kweli kuna mtu ambaye ni msaliti kwa Bravo ambaye aliwapatia ni hint, aliwaambia mahali yule msichana yuko ndio wamuende. Sasa huyo mtu mwenye ako kwa Bravo ambaye ni msaliti ni nani? Vile inaonekana na vile Bravo sasa na vile Bravo anadai kuna msaliti, nani atasukiwa? Charles automatically atakuwa ni msukiwa, lakini kwa sababu ya akili yake ndogo ni kama amuelewi Bravo anachozungumza ni nini.
Ni kama hamuelewi kabisa anazungumzia nini, lakini ukimsikiliza Bravo vizuri, anazungumza msaliti ambaye yuko kwake, na huyo msaliti si mwingine bali ni Charles. Hapa ndio kutatokea vita. Mambo yakiendelea hivi ndio kutatokea vita, vile nilikuambia exactly, kutatokea na vita. Na vita ikitokea sasa, vita ikiendelea kutokea, ndio Bravo ataanza kumfight Charles. Na Charles kwa sababu ya ile kiburi yake, kwa sababu ya ile kujidai kuwa yeye anajua kila kitu na yeye hatampa amani. Sasa they will fight. Na hapo ndio kutakuwa kumeanza kuwa ni mwisho wa ule ushikamano ambao ulikuwa una exist kati ya Bravo na Charles. Huo mshikamano wao ukiisha, watakuwa wamejifunja wenyewe, wamejifunja funja na wakajipeana kwa Senior Dave. Senior Dave atakuwa na nafasi mzuri sana. Senior Dave atakuwa na nafasi mzuri ya kuprove these people wrong, these hooligans atawaprove wrong. Achana na vile wanakaa tu hapo wanajiongeresha, eh? Hata wanataka kudanganya. Kitu yenye nataka nikuambie ili uelewe, hawa watu wenyewe wanajidanganya na wanajichanganya. Walisema jana Bravo, yani Charles akawa anasema eti yuko Zanzibar. Saa hii Charles amesema ndio manake nikatoka Zanzibar nikakuja ili to solve hiyo mambo, which means wako Kenya, hawako Zanzibar. Halafu na kama ulimsikiliza Bravo hiyo video ya awali ya mapema, aliambia Senior Dave, kama unataka kuendelea kusurvive ni uende Zanzibar, na ukienda Zanzibar kumbuka unaenda kukutana na nyuso za watu wenye uchai waona. Na akamwambia si lazima mimi niende huko ndio uende, wewe unaweza tangulia, mimi nikufuate. Which means Bravo na Charles wako hapa hapa nchini Kenya. Na ukimwangalia Charles vizuri sana, hata ile trosa yenye alikuwa nayo bado hajabadilisha. Ukimwangalia vizuri, trosa ni ile ile, bado hajabadilisha. Ni kama hiyo trosa ilikuwa uniform ya security firm fulani. Na saa hiyo ukimwangalia hapo mahali wako kametengenezwa kama kaghorofa hivi, lakini huwezi kuwa on top of a building, kako chini. Na hapo unaona ni kama ni gate iko hapo, kuna kibao kingine kimeandikwa hapo kando. Yule jamaa ni watchman. I'm telling you, that man is a watchman by now. Ni kazi tu ya askari hongo anayofanya. Na nilikuambia maisha yatampeleka vibaya, maisha yatampeleka vibaya, yatamuendea mrama, ataregret mwenyewe, ataenda hapo kuregret ni kwa nini angalau akatoka kwa Senior Dave, mahali alikuwa anapata angalau kitu kidogo kidogo tu kitakachomsaidia katika maisha. He will regret na atajutia ni kwa nini akafanya hivyo vile aliamua kufanya. My good people, let's have hope na tujue tu mambo yatakuwa sawa. Champe yeye, biashara ya Champe mimi sasa naona nikienda kumalizana nayo. Champe umesikia hata Bravo amezungumza vizuri. Yeye ndiye alimchukua Champe. Na kumchukua kwake Champe anadai eti ako na deni, wanadaiana na yeye. Ndio nilikuambia Champe rahisi sana kumbetray Senior Dave. Champe very easy. Very very easy kumbetray Senior Dave. Na haendi mbali, I told you. Very easy kumbetray Senior Dave. Kama wako na dini wanadaiana Na Bravo. Kwa hiyo unataka kuniambia ni deni gani wanadaiana? Kama si dawa za kulevya ni nini? Dawa za kulevya tu. Maana ukiangalia Chambe venye kanakaa hivi, venye kanaendaenda hivi, kanatumia dawa za kulevya. Ndio nilikwambia wakishirikiana na Bravo vizuri, yule Chambe ndiye atakaye amua kumaliza Senior Dave. Watu wangu, tuombee sana Senior Dave, lakini we have hope. I know hata kama adui wamepanga vile wamepanga yote, watashindwa, na hakuna kitu ambacho watakachokifanya na hakuna survival ambayo wataipata out of kumfanyia haya yote Senior Dave. Mungu awabariki. Tukutane on the next video because I'm here because of you. I'm here to make sure that you know everything that is happening. Mungu awabariki na muwe